Naam, mpenzi mtazamaji, tumefikia ukingo wa taarifa zetu hii leo za Dira. Shukrani tele kwa muda wako, ila mwisho huu ndio ufunguo tu wa makala yetu ya leo ya Mizani. Kaa kitako, maana tutakutana mezani. Naam, karibu sana mpenzi mtazamaji wa Mizani kwenye Dira Hope TV. Hii leo basi, katika makala ya leo nikiwa na wageni wa aina yake. Hapo awali mpenzi mtazamaji, niliwahi kuletea makala kuhusu mfanyakazi wa nyumbani na bosi wake, tukaelezea mambo mengi tu, ikiwa basi ni kwa nini mzozo wa mara kwa mara kati ya hawa wawili na ni njia zipi ambazo basi zinaweza kufanyika ili kuhakikisha kwamba wawili hawa wanaelewana na kazi yaendelea sawa pale nyumbani. Leo sasa nakuletea wafanyakazi hao hasa moja kwa moja ili kuweza basi waweze kutuletea taswira kamili pale nyumbani. Kipindi kile tulikuwa na afisa mmoja kwa jina Elizabeth ambaye basi aliweza, Elizabeth Gitau kutoka DPAC ama chama cha DPAC ambacho kinashughulikia masuala ya wafanyakazi wa nyumbani. Tukaweza kuzungumza mengi tu. Leo basi na wafanyakazi hao kama jinsi nilivyokuambia, tuko nao moja kwa moja waweze kutuelezea tu hali pale nyumbani, kila wanapofanya kazi pale nyumbani, ushirikiano wao na mabosi wao. Kwa upande wa kwanza nina naye mwenzangu ambaye basi ataweza kujitambulisha. Upande mwingine pia naye mwingine ataweza kujitambulisha, na pia awamu ya pili ya makala haya nitakuletea wengine wawili. Yote ni kuweza kufahamu tu na kufahamisha ni vipi mambo huwa pale nyumbani, kazi hufanyika vipi na uhusiano wa mfanyakazi wa nyumbani na bosi wake huwa ni upi. Naomba kwanza nawe tu, naomba ujitambulishe mwanzo.
Asante sana. Naitwa Rachel Muteizi na mimi ni mpishi, mfanyikazi wa boma la mtu pale Runda.
Naam. Naam.
Yes.
Asante. Kwa majina naitwa Joyce Mwikali, ni mfanyikazi wa nyumbani na pia mtetezi wa wafanyikazi na pia mi ni mentor.
Karibuni sana katika studio zetu, Joyce na Rachel. Karibuni sana.
Asante.
Naomba kwanza na Joyce, umefanya kazi hii ya nyumbani kwa muda gani sasa?
Naweza sema karibu miaka 10 na kitu. Nilipata mimba nikiwa mdogo sana na kazi yangu ya kwanza kufanya ilikuwa kazi ya nyumbani. Nilikuwa 15 years.
Naye Rachel amefanya kazi kwa muda gani?
Nimefanya kwa muda kama miaka 20. Yes. Na nilijipata nikifanya kwa sababu kulikuwa hakuna kazi nyingine ningeweza kufanya na sikuwa na pesa kuendeleza kusoma college, ikabidi nime drop out.
Mwanzo kabisa wajua, mfanyakazi wa nyumbani kupata fursa kama hii, labda kujikubali kwamba naweza kuongea kwenye kamera, kitu cha kwanza huwa ni ngumu. Kareji hii ama nguvu hizi za kuzungumza kabisa kabisa mmetoa wapi?
Okay, kwangu naweza sema sio ubaya, maana ni ule mdosi mwajiri wako ni mtu kama wewe, na wewe ni mtu unaweza jieleza na hauna ubaya ambao unakuja kuzungumza kuhusu pale uko, ni ile unajieleza na kueleza wenzetu mbale wale ambao labda hawana kazi na wanaogopa kufanya hizi kazi, kueleza kwamba sio kazi mbaya na kueleza kwamba wale wadosi pia sio wote, kama ndio kuna wale hufanya watu vibaya, lakini sio wote ni wabaya.
Naam.
Kuna wale wazuri ambao wanakukubali, wanakuchukua kama kuwa part of your familia, mnaishi tu kwa amani. Ukiwa na kitu unamuongelesha, mnazungumza, mnakuja na makubaliano. Na pia kuambia wengine kwamba kazi ya kuwafanyia mtu kama domestic worker sio tu kuwa kwamba wewe ni mtu wa kufanya kazi pale. Kuna wale wengine hata kama wale walinzi wanafanya kazi ni domestic workers.
Naam.
Kama mimi mwenyewe ni mpishi nafanya kazi pale, lakini bado mimi ni mfanyikazi wa mtu, kwa hivyo mimi ni domestic worker.
Ni ishara tosha kwamba Joyce, hii ni ishara tosha kwamba uhusiano wako na bosi wako uko sawa.
Uko sawa kabisa. Cha kwanza, nafurahia zile organizations zilikuja kututafuta sisi kama wafanyikazi wa nyumba na ili kutuelimisha na kutuambia about our rights kama domestic workers. Sababu kitambo ungeweza kujiongelelea, huwezi ongea na mdosi, ako na pesa, mtabishana aje, si ndio? Tumeweza kuelimishwa sana, tumeweza kujua rights zetu kama wafanyikazi wa nyumbani.
Na ninasema kazi ya nyumba ni kama ile ingine. Juu unaweza pata mtu kwa kampuni analipwa 10,000, whereas minimum wage yetu ni 15,000. So unaona tuko equal.
Nikuulize tu tena, ni nini hasa ambacho husababisha mgogoro wakati ya mfanyakazi na bosi wake nyumbani? Umesema kwamba kuna mashirika ambayo yameingilia kuwasaidia kuweza kujieleza. Ni nini hasa husababisha mgogoro pale nyumbani?
Mi naweza sema ni communication. Unaona mara ya kwanza huyo mdosi akikuja kutafuta mfanyikazi, saa ile mmekaa chini na yeye, mnafaa kuelewana kila kitu. Anafaa kukuambia kazi yako either ni kulea mtoto peke yake ama kazi yako ni kuosha vyombo, nyumba na kufanya kazi zingine. Saa ile anakuongezea kazi yenye hamkuelewana mwanzoni, hapo mnafaa mketi tena chini muelewane.
Rachel, kuna kipindi labda ushawahi kukosana na bosi wako nyumbani?
Ndio. Wakati unaweza kuwa umeajiriwa pale, ukichukuliwa pale, umechukuliwa ama ule amekuintroduce pale, hajakueleza kwamba anaweza kuja kwambia mimi kwangu niko na mtoto mmoja, kama yule tulikosana naye aliniambia niko na mtoto mmoja na mimi na mume wangu, kazi yako ni utakuja utakuwa utatusaidia kupika na labda kutuangalilia mtoto.
Naam.
Alafu wakati wako wa kuenda utakuwa unafunga kazi yako 6 juu iko ya kuishi.
Naam.
Nikasema ni sawa. So kufika unapata hiyo saa 12 inafika hajafika. Saa 12:30, saa 1 mtu hajafika.
Ni ishara kwamba utachelewa kurudi nyumbani.
Utachelewa. Na pia kesho hataki kukuona umeingia umechelewa pia na wewe. Anahitaji tu ile saa mlikubaliana uko umefika. So ukimuuliza nakwambia pia mimi nilikuwa nimeshikika. Unaelewa hiyo siku. Sasa inakuwa ni mtindo sasa.
Naam.
Mnakubaliana utafanya kazi Jumatatu hadi Ijumaa ama hadi Jumamosi saa 6 unaondoka. Inafika ni hiyo Ijumaa yake anakuambia kesho pia unaingia. Unaingia unasema tu ni kazi, wacha tunaweza saidiana kwa sababu labda ameshikika.
Naam.
Inakuwa sasa ni mazoea.
Joyce, umezungumza kuhusu communication ama mawasiliano kati ya wewe na bosi wako. Mimi mfano nimepatana na bosi wangu ameniambia kwamba nyumbani na watoto watatu. Wakati nafika pale nyumbani ananieleza kwamba kazi yako itakuwa hii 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 na hii. Lakini katika harakati zile unajua mtoto anakuwa, sio? Unapata wakati tutapatana na mtoto hakuwa aenda shule, lakini wakati anaendelea kukua basi inabidi nichangie kama kazi ya ziada kuhakikisha kwamba namchukua kutoka shuleni namrudisha nyumbani. Wafikiria ikifika pale nina haki ama una haki ya kumuuliza bosi wako kwamba naomba kuongezewa mshahara.
Kila kitu ni maelewano. Mnakaa chini mnaelewana, pia yeye unajua ameshakupatia condition, si ndio? Na pia maisha vile inazidi kusonga, maisha pia inaendelea ikiwa ngumu. Huwezi kuwa uliniandikia mshahara ya 10,000 na labda uliniambia after 3 months na kuongezea tena pesa ingine. Ikifika hiyo mwezi wa tatu anakuambia kazi bado haijabadilika, wewe endelea kufanya kazi. So ndio nasema kila kitu ni mnawasiliana na mdosi wako. Kama alikwambia after 3 months anafaa kukuongezea mshahara, make sure after hiyo 3 months mnaketi tena chini, unamwambia tuliagree after 3 months kazi ikiendelea kuwa mingi unaniongezea mshahara.
Naam. Je, akikataa ama akidinda kufanya hivyo?
Mnaelewana tu, either wewe vile wewe utataka. Sasa hiyo ni on a personal level, because unaweza feel ndio hajaniongezea but anani treat vizuri, eh? Ama labda mnaishi vizuri.
Naam.
Yeah.
Mara kwa mara unapata kwamba bosi akikueleza kwamba siku yako ya mapumziko ni siku fulani, hataki kujua labda waenda wapi ama wafanya nini.
Yeah.
Wafikiria kama mfanyakazi wa nyumbani ni bora labda kumwambia bosi wangu hii leo mnaenda kupumzika mahali fulani, ni sawa ama si sawa?
Sawa kabisa, because vitu happen. Unaweza mdanganya nimeenda town, umeenda labda umeenda Mlolongo, bomb blast itokee na huko. Unaona, ni vizuri kukuwa honest, mwambie vizuri mahali naenda. Si wote ni watu wazima, anajua hata kama uko na uhusiano, hata kama uko in a relationship, mwambie naenda kuona mtu wangu mahali fulani, just in case anything iki happen, ako ready kujua, oh, kuna kitu imefanyika town, hebu tutafute nani kama ako sawa.
Na Mrecho, unapata kama wanadada wengi, mfano kama wewe, una nyumba yako nyumbani, una familia yako, una watoto, una mume, una baba, una dada nyumbani ambao unaweza pia kuangalia. Inakuwaje kubalance familia hii na hii? Maana unajua hizi ni familia mbili ambazo wapaswa kuziangalia zote. Ni rahisi vipi ama ni ngumu vipi?
Kwangu mimi nina wazazi, nina wadogo wangu, mimi ndio mkubwa kwetu.
Lakini sijaona ugumu. Kuna zile sacrifice lazima tu utajipata huko. Wakati ule mwingine nilikuwa nawasomesha shule, nilikuwa nahakikisha kama sina pesa nilikuwa najipanga, unajipanga, unajua hii term kuna school fees kiasi fulani na lazima babangu kama ana uwezo huu, pia wao walikuwa wananijulisha mapema, wananiambia tuko na hii school fees ama tunataka kulima shamba wakati fulani tunahitaji mbegu. Unajipanga nayo, unajua tuko pia na vyama, tuko mpaka na hii sacco tuko nayo siku hizi, but kitambo tumekuwa tuna vyama, tunashirikiana vile tuko hivi, tunajuana, tunaaminiana, tunasema haya, mimi ndio number one, na kama umepatikana na shida unaambia ule mwenye alikuwa achukue hiyo pesa nisaidie ili niweze kusuluhisha ile niko nayo. Na pia ningeomba mdosi nimwambie mimi nina majukumu na yamenilemea kidogo, na wananipea mshahara advance ama ananipatia loan akuwe ananikata na support familia yangu.
Naam.
Sijaona ugumu.
Naam, asante sana mpenzi mtazamaji. Awamu ya kwanza ya Mizani imekatika. Awamu ya pili baada ya muda huu mfupi ama baada ya break hii, basi nitakuwa nakuletea wengine wawili. Mpenzi mtazamaji, usiende mbali. Karibu tena mpenzi mtazamaji katika awamu ya pili ya makala ya Mizani. Hapo awali nimekuwa naye Joyce na Rachel ambao basi wanafanya kazi wa nyumbani katika awamu ya kwanza. Awamu ya pili hii nina Dinah Nyawade na Emily Shinyanzwa, wote basi wakiwa na walezi katika kaunti 047, kaunti ya Nairobi. Tuweze kuzungumzia tu kama jinsi nilivyokuambia masuala ya mfanyakazi wa nyumbani na bosi wake. Karibu sana katika studio zetu Emily na Dinah.
Shukrani.
Nianze na Dinah, safari ya ulezi wa watoto pale nyumbani imekuwaje?
Si kuanza kama mlezi, nilianza kama mfanyakazi wa nyumbani. Mimi nimemaliza shule, nimeolewa, maisha ya ndoa yakakuwa mabaya, na nilipomaliza shule nilimaliza kidato cha 4. Sasa sikuenda zaidi ya hapo. Sasa kazi yenye naweza fanya ni gani? Mimi nikakuja Nairobi nikatafuta kazi ya nyumbani, na ikakuwa kazi ya usafi pale nyumbani, nikafanya katika manyumba kadhaa. Lakini nikafika kwa mwajiriwa mmoja hapa Riverside, na kila mara alikuwa akitoka ananiwachia mtoto. Tafadhali niangalie mtoto, tafadhali niangalie mtoto. Na hivyo ndo nilianza kuwa mlezi.
Naam.
Nikaanza kufanya kazi ya kulea. Lakini sikumfanyia yeye, alikuwa akitoka ananiachia mtoto namlea, namwangalia. Nikaendelea nikachana na yeye, na baadaye nikaenda nikapata kazi tena kwa nyumba nyingine. Na sasa nikapatiwa sasa kazi ya ulezi.
Naam.
Kwa hivyo sio kitu nimesomea ama nilitaka. Nikajipata sasa mimi nimekuwa mlezi, na sasa nimekuwa mlezi karibu miaka 10 na kitu.
Katika wakati unatoka katika boma hilo ama ile nyumba ya kwanza, ulitoka kwa maelewano ama kwa makosano?
Tulikuwa tumekosana. Kwa sababu alikuwa ni mama, alikuwa na mambo mengi, kelele mengi. Na ilifika wakati nikachoka tu.
Emil, safari hii ya ulezi wa watoto pale nyumbani umeifanya kwa muda gani sasa?
Kwa sasa nina miaka 19, kama tu vile mwenzangu ametangulia kusema. Pia mimi si eti ni ndoto ambayo nilikuwa nayo kuhusu ulezi, ni mahali mtu unajipata wakati maisha yanakuwa magumu au unakosa kuendeleza kimasomo. Sikumaliza shule, niliachia kidato cha pili kwa sababu ya kukosa karo. Kukawa na dada ya mamangu akaja akaniambia kuna mama fulani mahali anahitaji mfanyikazi wa nyumbani. Na kwa sababu sikuwa na chochote ambacho nilikuwa nafanya kwa wakati ule, ikabidi niende nikaianze hiyo kazi. Nikaianza, sikumaliza muda mrefu kwa sababu ya zile changamoto zilikuwa pale, lakini pia nikapata mahali pa pili. So nilipopata mahali pa pili nikapata nina ule mwito sasa wa kufanya kazi za nyumbani. Haikuwa ni kazi ya ulezi, ilikuwa ni kazi ya ujumla ya nyumbani. So miaka mitatu minne kabla ya wakati huu, wakati wa corona, hapo ndo nilipata nina sasa nina ile passion tunaweza sema kwa kizungu ya kuwa mlezi.
Dinah, tofauti ya kuwa mfanyakazi wa nyumbani wa kazi tofauti tofauti, labda upishi, dobi, kuwatayarisha watoto kwenda shule na ulezi hasa, tofauti hiyo ni nini?
Kazi ya nyumbani ni kama usafi wa nyumbani, kufanya kila kitu like udobi, iko tofauti.
Naam.
Lakini sasa ulezi ni kuangalia mtoto alivyo, Hali yake, anakula nini, anavaa nini, kazi, hali yake ya usafi, hiyo yote iko chini ya ulezi.
Mhm.
Kama mimi naweza sema nafanya yote.
Naam.
Kwa sasa mimi nafanya yote kwa sababu sasa watoto wamekuwa wakubwa, wanaenda shule, inafaa niwaangalie wanaenda shule, wanaenda na chakula, inafaa nitayarishe hiyo chakula.
Mhm.
Wakirudi inafaa niwaangalie wanafanya kazi gani, wako na kazi ya ziada waliopewa shuleni, na kuangalia mifuko yao ya vitabu iko ilivyo,
Mhm. Mhm.
iwe tayari ili kesho tena wakienda niwe kazi yangu nimeweka tayari.
Wakati uko pale nyumbani kama mlezi na muda wako labda umefanya kwa muda mrefu kama jinsi ulivyosema, labda miaka 19 tuseme, ama miaka 10 ama miaka 15 ama miaka 5 tu, ina maana kwamba labda ulimuona mtoto akizaliwa, amekuwa mpaka ameanza kwenda shule, labda yuko kidato cha kwanza ama cha pili ama darasa la 8 ama gredi ya 7, alafu umefika ama umewadia muda wako wa kuondoka, huyu mtoto amekuzoea kabisa, yani hata ikiwa hauko labda wakati umeenda siku ya mapumziko kama Jumapili ama Jumatatu, siku ambayo umepewa mapumziko, wakati unaondoka hanajisi hayuko sawa. Muda wako ukaa pale nyumbani, labda umekosa kuelewana na bosi wako, au mmeelewana kwa mazuri, labda uendelea, labda uenda kuolewa ama uenda shughuli zako tofauti za kazi, kisha uondoka pale nyumbani. Unahisi kama wamfanyia madhila sana huyu mtoto, maana amekuzoea sana. Unafikiri wewe kuhakikisha kwamba mtoto huyu yuko sawa, ni njia zipi ambazo zafanya ama wafanyaje hasa ikifika katika kipindi hicho?
Hapo kusema ukweli inakuwa ni vigumu sana kufanya uamuzi. Kwa sababu saa hapa mmekaa na mtoto, mmejuana, mmezoeana katika kile kipindi umekaa hapo, mmefanya vitu vingi pamoja. Na kuna ile kwa kizungu inasema mmefanya bonding. Sasa ikifika wakati ambapo unaacha hiyo kazi, hiyo bonding inakuwa ngumu sana kuivunja.
Na wafikiria, wajua, unaweza tumia fursa hiyo labda kwambia bosi wako, kwa ajili ya hii basi mimi naomba uniongezee mshahara, yawezekana? Labda ulikuwa unaenda mahali kwingine ambapo kuna mshahara zaidi, ndio ni pazuri hapo, na pia kule pia ni kuzuri, japo hujafika lakini hujaelewa. Lakini unaona kwamba kule ambako unaenda pia kimfuko pia nitakuwa sawa.
Hivyo pia unaweza ukauliza, na inategemea pia na mwajiri wako ataamua kivipi. Ataamua kukuongeza ile nyongeza ambayo unahitaji au atasema hana hiyo nyongeza. Sasa hapo pia utafanya uamuzi wako uone itabidi ukae endelee kufanya hiyo kazi na ule ule mshahara, au utaondoka uende kule ambapo hiyo kazi nyingine inakuhitaji na mshahara wa juu. Na pia unafaa pia kuelewa ile kazi unaenda kuianza upya, na hapa umepazoea. Pia hapo tunafaa kuwa pia kuna changamoto pia kudecide.
Dina, kuna jambo ambalo limekuwa sana katika midomo ya wengi kuhusu nani kati ya bosi wa kike na bosi wa kiume pale nyumbani anapaswa kumtafuta mfanyakazi wa nyumbani hasa wa kike, na ni kwa nini?
Mimi niko sasa, niko na miaka, nimeanza mwaka wa 10.
Mhm.
Na nipo mwenye alinipigia simu wa kwanza ni mwajiriwa wangu wa kiume.
Mhm.
Kwa sababu alipata adi yangu na akanipigia simu. Na akaniambia, wewe unaitwa fulani? Nikamwambia mimi ndio, mimi naitwa Dina. Yeah, no, nimesikia wewe ni mlezi.
Mhm.
Nikamwambia yeah, mimi ni mlezi. Haya, nitampa mke wangu namba yako ya simu akupigie.
Naam.
Lakini kila mimi huona ni vizuri hawa watu wawili wakiwa na mawasiliano yao, waongee, wajue hivi tunataka kufanya hivi, na sasa mzee akipata ataletea bibi, bibi akipata ataleta mume.
Mhm. Mhm.
Sasa nafikiri hawa watu wawili lazima wawe na communication, waongee.
Mhm. Naam. Na labda katika hali hiyo labda mmekosa kuelewana na mke ama mmekosa mara nyingi unapata labda sasa yeye ndio anaangalia sana nisemeje kwamba mambo ambayo yanaendana na wewe tuseme. Unapata sasa ni mama mwenye nyumba ambaye anashughulikia sana. Kwa njia moja ama nyingine labda umekosa kuelewana naye, una ruhusa ya kuongea na baba mwenye nyumba?
Yeah, una ruhusa kuongea na baba mwenye nyumba.
Mhm.
Yeah. Ingawaje mimi sijafikia hapo, lakini una ruhusa. Kama umeongea na mama mkaona hamuelewani, utatoka uende uambie mzee, boss, mimi naona iko hivi na hivi na sioni kama ni vizuri.
Mhm. Mhm.
Ingawaje kuna mahali utaenda mama atakasirika.
Naam.
Kwa nini umevuka mpaka umeenda kuongea na mzee wake?
Naam. Mhm.
Ni nini? Ndio maana nakwambia ukienda kwa nyumba yenye kuna mawasiliano mazuri kati ya mume na mke, kazi inakuwa nzuri sana.
Mhm. Naam.
Kazi inakuwa nzuri sana. Hata wewe unafeel uko huru. Unajua tu huyu asipotatua shida yangu, huyu mwingine atatatua shida yangu ile nilio nayo.
Mhm.
Na mimi sijafikia hiyo wakati. Juu mimi mara mingi ingawaje ni mzee ndiye alikuwa wa kwanza kunipigia simu
Mhm. Kukupigia simu. Mm.
nikiwa na shida, mimi huambia mama.
Naam. Emily, hapo nyuma tumeshuhudia visa ambapo baadhi ya wafanyakazi wa nyumbani wanasemekana kwamba walitoweka na mtoto wa pale nyumbani. Taarifa kutoka katika idara ya polisi inasema kwamba baadhi yao unapata kwamba walishikwa katika mpaka wa Kenya wakielekea pande za Uganda wakiwa na mtoto ama labda wakitoroka nyumbani. Wafikiri ni nini hasa ambacho kinaweza kusababisha mpaka mfanyakazi wa nyumbani aseme kwamba ama aondoke na mtoto pale nyumbani aende kule ambako anaenda bila idhini ya mzazi?
Hiyo hatua si nzuri kabisa, kwa sababu niseme hivyo si nzuri ikiwa kuna jambo lolote, kwa sababu mambo kama haya ndiyo yafanyika katika nyumba, mjakazi akakimbia na mtoto wa mwajiri, labda kumekuwa na mambo ambayo yamekuwa yakifanyika hapa nyumbani ambayo ameona si hayafanyiki kwake mazuri, na anafanya kuchukua huyu mtoto kukimbia naye ni njia moja ya kumfunza mwajiri adabu ama kumpatia wakati mgumu, ili pia yeye asikie vile huyu mwajiri amekuwa akisikia pale nyumbani anapopitia zile changamoto. Ingawaje si vizuri, hatuwezi tukasema tutakubaliana na jambo kama hilo, si vizuri. Na hiyo ndio nadhani ni sababu maalum ya wao kukimbia na mtoto. Amepitia changamoto pale nyumbani, changamoto nyingi. Unajua kama sisi wajakazi wa nyumbani kuna changamoto nyingi. Labda unaenda tena mahali ambapo hupati lishe nzuri, ama unapata mwajiri mmoja au mwingine hakupeleki vizuri, hakuchukui vizuri, ama hakuchukui kama binadamu kabisa. Sasa unaona badala ya kutoka hapa ukamwacha yeye akiwa katika amani, mbona usimtese kwa kuchukua mwanawe?
Dina, wakati mwingine unapata kwamba wajakazi wa nyumbani wanasemekana kwamba wakati wamepata fursa ndogo ya kupumzika, wanaangalia wenzao kidogo, wanapiga umbea umbea pale na udaku udaku, wanaanza kuwasengenya mabosi wao. Yanatendeka na ni kwa nini tuseme?
Yatendeka sana.
Aha.
Saa zingine nataka kusoma kitabu yako pia.
Mhm.
Nikwambie yangu pia nisome yako pia iko namna gani. Hiyo ni kitu inafanyika kwa sana sana kwa haswa watu wafanyakazi wa nyumbani.
Mhm.
Wanapenda ku compare notes. Wewe unafanya aje? Haki mimi bosi wangu ako hivi na hivi, mimi nimechoka na yeye.
Mhm.
Wewe unasema aje hata mimi wangu hata wachana na huyo wako.
Lakini labda wasema hivyo nimechoka naye, lakini mimi labda kindani si rafiki wa kweli, nasema hivyo ni kuchochee uondoke ili mimi nitafute kazi kule.
Mara mingi utasema hivyo na hiyo maneno umemwambia utaenda kusikia kwingine na sivyo ndivyo ulivyosema.
Mhm. Mhm.
Na wakati inafika kwa mwajiriwa wako ni tofauti kabisa.
Tofauti kabisa.
Kwa hivyo hii ni kitu na most of the time ni inakuwa ni labda watu tuko stressed.
Mhm.
Like unakutana mnaongea, like una relieve stress. Unataka tu useme itoke.
Naam.
Lakini si vizuri.
Naam.
Kuna ile unaweza sema na kuna sio lazima, sio vizuri sana kutoa siri ya nyumba unaofanya ndani.
Mhm.
Sio vizuri.
Naam.
Kuna ile unaweza sema kwa sababu unataka usaidizi. Na kuna ile unasema hii nayo ni ndani sana.
Mhm.
Kwa sababu ni kama unatoa uchu wa huo nyumba nje.
Naam, kweli.
Yeah.
Emily, swali la mwisho kisha tufunge. Nyinyi mmepata nafasi ya kujiunga na shirika ili kuwasaidia kuwekeza na labda pia kupigania haki zenu kama wafanyakazi wa nyumbani.
Ndio.
Wale ambao hawajapata fursa kama hii, labda wosia wako ni upi?
Mimi pia ni mmoja wao. Nilikuwa katika hiyo hali ambayo sikukuwa na mahali pa kujiunga, mahali pa kukutana au mahali pa kuwekeza kile kidogo kidogo ambacho niko nacho. Ningeweza kuambia kuna maisha ya usoni. Kama vile mkulima huenda shambani akapanda, hatarajii kupanda kwa sababu ya muhula huu wa kukula, anatarajia kupanda awe na wakati, awe na chakula cha kula msimu huu, na pia akaekeza kwa msimu ambao ujao. Kwa hivyo wakati huu unapofanya kazi zako, hizi kazi za nyumbani, hizi ni kazi tu zozote mtu yote anaweza fanya. Hata mimi nikiwa na nyumba kwangu nitafanya tu kazi za kawaida kama hizi nafanya, lakini kile unachopata pale kazini Kiwe ni cha muhimu, kitakusaidia siku za usoni. Na kitakusaidia kivipi? Kuwekeza. Ukiwekeza mahali, siku itakapofika ambapo utapoteza hii kazi yako, hautasema sina chochote ama fulani nisaidie ama sina mtu wa kunisaidia. Utajua kuna mahali uliwekeza, na pale uliwekeza, kile ambacho uliwekeza pale kitarudi kuwa cha maana kwako wakati unahitaji.
Dina, nayo wosia wako kwa wale wajakazi pale nyumbani ambao pia wana familia kama jinsi ulivyosema una familia, ni upi? Maana wajua si rahisi pia kuangalia familia moja na tena nyingine kwa wakati mmoja.
Ukipata hiyo nafasi ya kutengeneza hela na usipoiweka kwa venye mwenzangu amesema, usipoiweka kwa hiyo wakati wa usoni, lazima ukae chini ufikirie usoni hapo mbele nitakuwa na maisha gani.
Naam.
Kuwa na ile mawazo unafikiria mbele, usione tu sasa hivi, kwa sababu leo unaweza kuwa uko na kazi, kesho huna kazi. Ombi yangu kwa wale wafanyakazi wa nyumbani, tafadhali tafadhali tafadhali, kama hujajiunga na kikundi yoyote kabisa ya wafanyakazi wa nyumbani, mko karibu kuungana na sisi watu wa DPAC. Uweke hiyo kidogo unapata, iwe 200, iwe 500, iwe 1000, hiyo kidogo unapata, ujue baada ya miaka 10 utakuwa na nini umejiwekea.
Naam, asante sana, asante sana kwa muda wenu. Nashukuru sana Dina na Emily, shukran zaidi kwa story, kwa maneno, kwa wosia wenu ambao mmetoa. Sasa shukran, na nawatakia kila la heri katika safari yenu hii na kazi yenu.
Nashukuru.
Asante.
Sawa sawa.
Nashukuru, nashukuru.
Naam, asante sana mpenzi mtazamaji wa Mizani, kama jinsi ulivyosikia, umesikia na umeyashuhudia, sio mepesi na sio magumu kwa wakati mmoja. Mimi ni Dickens Luvanda kikuaga kwa makala haya, lakini pale nyuma kidogo nikukumbusha tu wageni ambao tumekuwa nao leo. Tumekuwa naye Rachel na pia tumekuwa naye Joyce ambao basi tumekamilisha nao katika awamu ya kwanza. Awamu ya pili hii basi tunafunga naye Emily pamoja na Dina, wote wakiwa basi ni wafanyakazi pale nyumbani, tukiwa tumeweza kuzungumzia tu mengi ambayo yanawasibu kati yao wenyewe kazini pamoja na ushirikiano wao na mabosi wao. Toka Mizani mpaka wakati mwingine tena, niite Dickens Luvanda nikisema kwaheri ya kuonana.